With us. Now, it is less than 24 hours before INEOS 1:59 Challenge in Vienna, Austria, where Eliud Kipchoge is looking forward to rewriting the history of marathon. Now, our reporter Elvis Kosgey is in Kapsisiwa village in Nandi County. This is the village where Eliud was born and raised. And we now want to cross over live to our reporter Elvis Kosgey, I beg your pardon. And Elvis, it's great to see you. We are excited, of course, awaiting tomorrow. And I remember this marathon will be live on KTN News tomorrow. But Elvis, what is the mood like on the ground today?
Thank you very much. We are coming to you live from Kapsisiwa Village, Chesumei constituency in Nandi County. This is the same primary school where Eliud Kipchoge was born and raised. Remember, later on he went to Captain Secondary School, which I'm told is about 2 kilometers from here. Also, 500 meters from here, I'm told where this is where Eliud Kipchoge was born and bred. Preparations are underway. Remember, the county government of Nandi County has already erected some tents, and I'm told tomorrow in the morning we'll be having big screens here at Kapsisiwa Primary School. Na labda nihoji baadhi ya walimu, baadhi ya wazee kwenye kijiji hiki cha Kapsisiwa, watuambie matarajio yao ni gani, na wakati kesho Eliud Kipchoge anatarajiwa kukimbia chini ya saa 2.
Bas, asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema machache kuhusu Eliud Kipchoge, mtoto wetu ya nyumbani. Tunatakia heri njema, akimbie kwa dakika 1 na 57 seconds namna hii. Bas, ile kitu tunatakia yeye, tunaomba Mwenyezi Mungu akimbie kwa hiyo muda tumempatia yeye. So kwa haya machache, sisi tuko nyumbani hapa Talai, watoto ya Talai, wakina mama, wazee na watoto wale pato changa changa, tunatakia heri njema kwa kukimbia kwa hiyo mataka moja, 1 minute 50 seconds, 57 seconds.
Naambiwa kwamba Eliud alikuwa katika kijiji hiki, hii ndio shule alisomea.
Eliud ilikuwa nasoma kwa Kapsisiwa Primary School, anatoka sehemu inaitwa Talai, lakini location ni Kapsisiwa. Alisoma kwa hapa Kapsisiwa, akaenda Kaptel High School. Baada ya kumaliza masomo yake, ilikuwa anapeleka maziwa yake huko Kapsasur na Boskili. Hata siku nyingine alipeleka ng'ombe ya biashara mpaka Libao huko. Bas, kwa hivyo hakuna maneno mingi ile.
Asante sana. Wacha niongee na mwalimu. Wewe ni mwalimu hapa eh?
Mimi ni mwalimu hapa.
Na tunaambia Eliud alisomea hapa.
Eliud alisomea hapa. Na tuko na matarajio mengi kutoka kwake. Tumeona atashinda. Na nina matarajio mengi kwa sababu yeye kwa vile amejikaza kufanya mazoezi hayo, najua atapita.
Asante sana. Wacha tuzungumze na wewe pia.
My word to Eliud Kipchoge is just to say a word of thank you. And we thank God for this day. For this day, we are waiting for the great things to happen in this world. For me, I was posted to this school this year, come January. And I'm very happy that I was posted to the school that the champion is coming from. I'm very happy. Thank you, TSC, for posting me here. I'm proud of this guy called Eliud Kipchoge. I wish him all the best. Thank you so much.
Thank you very much. Wacha nizungumze na wewe vile vile.
Kwa majina mimi naitwa Wilson Saina. Mimi natoka area hii ya Kapsisiwa. Nafurahi sana kuona Eliud akikimbia less than 1:59 even because niko na hope sana kwa sababu yeye amekuwa akikimbia na moyo safi ile, yani ako na nguvu ya kutosha. Hata mimi nilikuwa nakimbia na mtakia kila laheri wakati anapojitayarisha kesho.
Asante sana. Naona ni tuko na mtoto hapa. Nakuita nani?
Naitwa Stacy Chemweno.
Unajua Eliud Kipchoge?
Ndio.
Unamjua kama nani?
Kama
Utaambia nini Eliud?
Naambia ajikaze.
Eh?
Naambia ajikaze.
Ajikaze?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Stacy Chemweno.
Wewe unataka kuwa nini ukiwa mkubwa?
Nataka kukua.
Asante sana. Wacha tumalize na mwalimu mkuu, karibia kidogo, utuambie kwamba naona kwamba hawa ni walimu wa shule hii ambapo walisomea Eliud Kipchoge. Una nini ya kusema hasa tunaposubiri siku ya kesho?
Tuna matarajio mema kesho kuhusu kukimbia kwa Kipchoge. Tunaomba Mungu ili aweze kumwezesha kukimbia kwa hiyo 1 hour 59. Hiyo ni matarajio yetu, na leo tutakesha tukiomba angalau afunje hiyo rekodi. Yeah.
Je, kesho maandalizi yako namna gani? Naona kuna hema, naambiwa kwamba kesho wakazi watakuwa wanafuatilia hapa kwa njia moja kwa moja.
Ya wakazi ya wenyeji wa hapa wamejiandaa vizuri na naona maandalizi hapo inaendelea. Na watakuja kwa wingi kushuhudia kama kuona Kipchoge akifunja hiyo rekodi, akifunja kwa dunia mzima. Kwa hivyo wenyeji wote wako kabisa wanangojea siku hiyo. Kuanzia leo usiku wamesema watakesha wakingoja mpaka kesho asubuhi.
Asante.
Sawa.
Thank you very much. That was the head teacher at Kapsisiwa Primary School, and preparations are underway. Residents from far and wide will be here tomorrow to follow the proceedings where Eliud Kipchoge is expected to run under 2 hours. Of course, it's a small matter of the remaining time that will determine his fate, and time is of the essence. Back to in studio.